Bonge la elimu hili.
Imeeleweka vizuri? Mungu kakatwa mabega na kiumbe wake kakaa. Kajisemea Abu Dharr Al-Ghifari Jundub bin Junada, siku ile aliporudi nyumbani, kama kisa kinachojulikana, akamkuta yule Mungu wake wa uwani anatoka jasho. Mungu wa uwani kule alikuwa na Mungu wake anamwabudu wa uwani. Yaani huyo sio wa kwenda mbali, kama mambo yakimshika anatoka ndani tu anaingia uwani pale anaombaomba. Siku hiyo akamkuta yule anatoka jasho, jasho kweli kweli. Akasema salala, leo Mungu kaumba mpaka majasho, leo kafanya kazi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kufanya jambo lake la kumuongoza mja wake. Alipotizama pembeni akamwona mdudu anaitwa Thalab, mbweha, amechoka, anakweta hivi. Akili ikamjia sasa, lile sio jasho, ile mikojo ya huyu. Kwa sababu mbweha ni mnyama mwenye desturi ya kiumbwa mbwa. Katika vitu vingi na desturi vya mbwa na mbweha vinafanana, tofauti maisha. Mbwa tunaishi naye mjini, mbweha anaishi majabalini au maporini. Sasa katoka huko, jua limempata, jasho limemshika, kaingia kule ndani na mikojo imemshika. Lile jiti ambalo ndio Mungu wa Abu Dharr, yeye akuona ni Mungu, kajua ni jiti tu. Kama vile mbwa akitaka kukojoa anachofanya, anatafuta kitu kilicho, alafu anapandisha mguu anakojolea. Sasa ikaona mtu kakaa, huyu sio jiti, akapandisha mguu wake akapiga vitu, akapiga vitu vizuri, mikojo ya kichwa kweli kweli kwa Mungu. Abu Dharr aliponusa nusa, mkojo, akamtizama yule, hapa hakuna Mungu hapa. Akasema maneno yameandikwa mpaka leo. Akasema, arabu yaqulu thu'lubanu birasi laqad dhalla man balat alayhi tha'alib law kana rabban lamana'a an-nafsi la khayra fi ilahi ta'tihi al-matalib bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalib.
Ya salam. طيب.
Mswalini basi Mtume. Allahumma salli wa sallim. Arabu yaqulu thu'lubanun birasi, anasema kweli inawezekana Mungu mlezi mwenye maguvu, muumba mbingu na ardhi, shadidu liiqabi, anaweza kweli akatiwa mikojo ya kichwa na mbweha? Mungu yani anavuta akili Mungu. Akasema laqad dhalla man balat alayhi ta'ala, ninavyojua mimi anayekubali kukojolewa kojolewa na viumbe mpaka na hawa mbwa mwitu na mambwe hawa, huyo ni dhalili sana. Haiwezekani Mungu hivyo alivyo atulie tu inamwingia mikojo minajisi, haiwezekani. Lazima atakuwa hamna kitu hapa. Hapa hakuna Mungu hapa, nimepigwa
Sala nabi.
hapa, Mungu hamna. Akasema lau kana rabban lamana, lau huyo angekuwa Mungu kweli huyo angejizuia, angemwambia yule mbwa mwitu, wewe bwana, kweli mimi ndio nilikutengeneza na ndio nilokufanya hivyo, kwamba ukitaka kukojoa lazima upate kitu kilichosimama. Basi mimi sio kijiti, mimi Mungu. Nenda huko nje utakuta mjiti kakojolee. Kashindwa hata jambo hili dogo tu la kusema hivi, huyu sio Mungu. Akasema baritu min al-asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo na acha kabisa kuabudu masanamu yote ardhini. Wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalib, na muamini Mungu ambaye ni mwenye kushinda, Mungu mwenye kujitambua, sio Mungu jiti. Tumeelewa? Sasa ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hao wameumba nini? Sayyidina Ibrahim aliwauliza wale, huyu mkubwa wao muulizeni, simeona kaeka shoka begani, inawezekana yeye ndio alifanya jambo hili. Wakaambia usichezee.
Hawa wasemi hao. Akaambia kama wasemi basi hawezi hata kutembea wala kuumba. Wakafanya hasadi, wakamchukua wakaenda kumtesa Sayyidina Ibrahim. Sasa ndo haya tunarudi huku kwetu, kinyamkera kina lolote. Jana kuna njiwa, jana juzi kuna njiwa kaanguka huko. Jana hivyo kuna watu walikimbia na leo wakasema hata darasani hawaji tena. Njiwa tu yule kapata saumu kaja kufa huko. Vidudu pia vinafunga. Kiu kikali kaja kufia msikitini aende peponi.
Kaja kufa bundi hapa.
Njiwa tu. Hivyo kuna yule mtu ambaye alimwangukia yule njiwa hajalala, anaambia wewe nimfundishe dua. Dua nini sasa na njiwa akakuangukia? Yaani kanipigia simu, bwana njiwa kaanguka kaniangukia kwenye ugoko. Siku moja alikuja bundi alikaa pale. Alikaa pale msikitini, alikaa kaa siku tatu. Basi watu kipande kile chote waswali kule. Sema yule bundi tu. Yule bundi jua limempata msikiti huu, si msikiti mandakhalahu kana.
Amina.
Mtu akiingia msikitini anakuwa na amani, katafuta amani, huenda kafukuzwa na bundi jike huko au bundi dume lile kwa jike likakimbilia huko kupata hifadhi. Basi watu kipande hicho walikuwa waswali. Huyo mmoja ndio akatoa kai, akanipigia simu, Walidi, njoo mtoe bundi wako huko. Kuku sifugi mimi, nitafuga bundi. Watu waoga. Sijawahi kufuga hata kuku, nitafuga bundi. Basi akakaa yule bundi, mngemkirimu mpaka kafa kwa njaa, kaanguka hapa. Msalie Mtume Muhammad. Turudi kwa Mungu. Watu waoga. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, waulize tena, am lahum shirkun fi samawati, au wana ushirika wowote mbinguni? Yani waulizeni hao mnaoabudu, wana ushirika, wana kampani yoyote mbinguni huko? Jawabu hawana, wamo humu tu. Am atainahum kitaban, au tuliwapa wao kitabu kabla ya hii Qur'ani, fahum ala bayinatin minhum, nao kwa hicho kitabu wakawa wana dalili ya wazi wazi kwamba itawabadilishia ukafiri wao. Kuna maneno mengi hapa, lazima ufundishwe. Am atainahum kitaban, au tuliwapa wao kitabu kabla ya hii Qur'an. Saa ingine wanayo maandiko kabla ya hii Qur'an. Fahum, ikawa hawa mushrikina, ala bayinatin minhu, wana dalili ya wazi wazi kwamba itawabadilishia huo ushirikina na ukafiri wao. Au wana maandiko? Hebu waulize, saa ingine kuna kitu kinachoongoza wakawa mushirikina mpaka leo kabla ya Qur'an. Jawabu hawana, akili zao tu. Sawa? Ndio Mungu akajibu, bali in yaidu dhalimuna, hali ilivyo ni kwamba hawaahidiani wenye kujidhulumu hawa mushirikina, ba'dhuhum ba'dha, yani aihaidi baadhi yao kuahidi baadhi nyingine, ila ghurura, isipokuwa kudanganyana tu. Ni kwamba hakuna wanachoongea na kupeana ahadi hawa isipokuwa kudanganyana. Hapo kuna maneno mengi bila kuwa miwani. Maana yake kiufupi, kama uelewi, hata wewe ukienda kwa babu, kuna watu wana babu zao wale, sio babu wa kuwazaa, babu wale wanaitwa mafundi. Kuna mtu anakuwa na fundi wake huko kinyampaa huko, akiteleza tu anakimbilia kwa babu, kwa mbwinga au mbwinde.
Kwa babu.
Yaani umuoni mtu hapa msikitini, umuoni maskani, umuoni wapi. Siku kadhaa akirudi anavaa nguo rangi fulani tu, blue, kila siku blue, Keshaambiwa na yule babu yake fundi.
Babu wake.
Mungu anasema ni yaidu dhalimuna ba'dhuhum ba'dhan illa ghurur. Hakuna kuambiana hawa isipokuwa uongo. Ushaongopewa. Maana Mungu anakuambia ushaongopewa na babu, uongo tu. Nenda kwa shekhe akufanyie dua, akusomee Qur'ani, sawa? Wale waongo unaye babu yako mtu mwenyewe kakujaza makorokoro, mwingine umefunga kwa pani, mwingine kwa pala huku, mwingine umefunga kwenye nguo, mwingine umefukia. Lakini ukitizama huyo babu mwenyewe, yeye mwenyewe hana chochote. Kama anayo miundombinu hiyo ingemsaidia. Kuna rafiki yangu mmoja, siku ya kuacha alikuwa anakwenda sana kwa mababu, lakini siku ya kuacha kwa babu, siku kafunga safari kwenda kule, anafika kaambiwa babu kagongwa na nyoka.
Oh. Mtihani huo.
Vipi? Babu leo afanye kazi nini? Kagongwa na nyoka. Sasa babu anagongwa na nyoka, na nyoka si anakaa naye huko. Akasema kweli hapa kuna uongo. Sasa wewe nyoka unijui mimi babu. Watu wacha Mungu nenda kwao. Wacha Mungu ana uwezo wa kuongea na nyoka. Anambia acha, nyoka anaacha. Sina mara nyingi nahadithia kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu mkubwa. Waliondoka watu walikuwa wanasikia habari kwamba kuna bwana mmoja mcha Mungu sana. Wakaenda mpaka huko wakamkuta. Wakafika wakati wa jioni jioni kama hivi karibu na magharibi. Basi wakaambiwa, bwana mzee yule pale mliokuja kumzuru, lakini saizi anaingia msikitini, tuswali naye magharibi. Tukishamaliza kuswali mtaongea naye, hana tabu. Na mara nyingi watu wale wanakuwa hawana tabu, wageni wakati wote tunapokea. Basi alipoingia msikitini yule mzee, wale vijana walikuwa wanatokea mjini, mzee kaswalisha.